Tunataka siasa ya heshima, tunataka watu wapeane heshima, na ile mtu napea heshima, hata kama upendi deputy president, ako na ofisi yake. Hiyo ofisi lazima iheshimike na ipewe heshima yake. Kama wewe ni mzalendo wa Kenya, ofisi hiyo lazima uipe nini? Heshima. Na hata wewe ukipiga siasa yao iko pale unataka kwenda, na ungependa wakati huo hata wewe upewe nini? Upewe heshima. Mlima yetu itakaa vile ilivyo. Wale na mawe mawili yako wapi? Hapo. Noguo niguo twarikanira, niguo kateguo, niguo twarikanira. Riu ithiga riu ringi ritaivo na umwicirie. Na niĩ nafikiria wale wazee tuko hapa, wengine utaenda kutafuta hao wengine. Your Excellency Deputy President, au wazee wengine tutaenda tuwatafute, kwa sababu ni wazee. Hii mehemehe ingine imejaa huku nyokwa kane mwelei. Sisi siasa tumefanya miaka mingi, na tulikuwa hapa na Kibaki, sio? Na miaka 10 wengine wetu tulikuwa ile mbunge miaka 10. Kazi yetu ilikuwa ni kupiga mbao tukiwa kwa upinzani. Safari hii nyukwa kundi gacoka ringi ko kundi gacoka ringi. Safari hii Mungu ametupea na ametuletea nyumbani, hapa nyumbani. Ai, wanawe ureciria maundu mengi wewe iretagwo na Kiembu kitharara. Eh? Tuondolee mambo hiyo. Sisi tuko pahali tuko, na sisi tutaendelea kuwa hapo hapo pahali tuko. Athuri acio engĩ tumuvete gĩtĩo mũno sana kateguo. Hata wazee wengine wa pande hiyo ingine, wale ambao hatuko nao hapa, tunawaheshimu sana, na tunataka muje tukae chini kama wazee, ndio tulinde hii mlima ikae vile ilivyo. Watu wengine ni mambo yao ya kibinafsi, sio mambo ya jamii, sio mambo ambayo inaweza kusaidia jamii yoyote. Sisi tunataka tukae chini tuangalie na ni njia gani tutafuata ambayo itasaidia jamii.